La kwanza nisema kwamba mimi katika mapenzi yangu ya music, nilipokuwa rais niliona kwamba ngoja nifanye kitu ambacho naweza kusaidia. Lakini la kwanza ambalo lilikuwa linanisumbua ni huko nakotembea duniani, wanamuziki matajiri sana, wanaishi maisha mazuri sana. Maana wale vijana wale they have a lot of money. Wewe mtu tajiri, yani mtu kama Beyonce leo mapato yake ni zaidi ya milioni 600 dola. Thamani yake. Unaona? Lakini kwenye music tu. Music na sponsorship na vitu gani hivi. Sasa hapa kwetu mwanamuziki anakuambia, mzee, kama unavyoniona hivi. Ndio nikaona kwamba kule kwa wenzetu wanafanyaje? Wanamuziki wale wanakuwa matajiri. Kwa nini hapa kwetu sisi wanamuziki ni masikini? Kwa ndio nika take interest. Na nilipo take interest ile ndio nikaja kujifunza kwamba wanadhulumiwa kazi zao. Yaani yule mtu anayekuwa na ile master ile, anayekuwa master anakuwa mfanyabiashara mmoja hivi ana own ile. Mwanamuziki ame surrender rights zake zote kule. Hana anachokipata. Hana anachokipata. Anachagua yeye ampe nini. Na ndio maana tukaanza kwanza ile tukaona tuanze safari ya kuwasaidia wanamuziki waweze kumiliki kazi zao. That's one area ambayo tumeifanya sana. Tukaanza kutengeneza ili tuone namna wakati Ruge hapo niambia mlikuwa mnataka si mastering studio. Tukailipia. Tumeilipia kutoka Ikulu. Tumeilipia. Nikasema yani chochote kitakachowawezesha wanamuziki. Tumehangaika sana kwenye masuala ya copyright. Copyrights sasa BASATA si nani kwenda ili kuona hivi kama wanamuziki kazi zao wakizimiliki na wakaziuza wao wenyewe watakuwa na uwezo na nini. Lakini wako watu wana Manzese pale kuna vistudio wanarekodi wanauza tu. Wale wana vistudio wanaorekodi wanapata zaidi kuliko ni mwanamuziki mwenyewe. Sasa ndio hivyo. Namna gani wanamuziki nyimbo zao zinapopigwa kwenye radio, kwenye TV waweze kulipwa. Nakumbuka wakati mmoja nikutana na mwana FA akasema, mzee, siku hizi mambo mazuri, angalau nimepata si bilioni ngapi kwa kwenye sasa precise. Sasa ni namna gani? Na ndio maana unaweza kuona wanamuziki sasa hivi angalau wana mapato kulikoni. Maana mkana mzee Muhidini Ngurumo akasema nisaidie nianzishe bendi yangu, maana unavyoniona mzee, mimi maisha yangu yote nimeimba lakini sina chochote kile. Hata ipo fariki ni kwenda kule kwake pale Mabibo external pale alipokuwa nakaa. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vili ni concern. Mimi concern yangu kubwa ilikuwa ni namna gani tutawasaidia wasanii wamiliki kazi zao ili mapato yao yale wayatumie yaweze kuwainua. Sasa tumefanya jitihada tulizoweza kuzifanya, sina hakika zimefikia mwisho ama hazikufika mwisho, lakini tulifanya jitihada hiyo. Lakini nilisema kama msemo wa siku hizi wa rais wetu, kazi iendelee tu, iendelee kuwapigania wasanii ili wakiweza kufanikiwa kumiliki kazi zao itakuwa na maisha tofauti kulikoni maisha wanayoishi nayo. Sasa unachukua kina mzee kama kina Bichuka Stereo, Super Stereo, yani lakini nyimbo zake nzuri tunazienjoy, tunaimba, lakini mwenyewe maisha yake angalau sasa hivi hawa kina Diamond kina nani wale wamejanjaruka sasa. Wale wamejanjaruka, kina Harmonize wamejanjaruka bwana. Ndio maana akiambiwa ukitoka huku unalipa milioni 600, ana uwezo wa kupata milioni 600 akazilipa. Unaona tofauti hiyo. Lakini mimi na hakika kwamba ukimwendea hata mzee Bichuka pale umwambie nilipe hata milioni 5, hana uwezo wa kulipa hizo. Unaona sasa, lakini hao ndio wanamuziki wa kongwe ndio historia. Lakini nasema kila kitu ndio historia na makuzi yake. Wale waliishi wakati ule. Ni sawa sawa na wachezaji mpira tu.
Wachezaji mpira wale wakina Kitwana, kina Kibadeni, kina Sande walicheza mpira amateurish. Hakuna kupata wale walikuwa wanachezea mpira wa mapenzi ya timu. Sasa hivi watu hawana mapenzi ya timu bwana. Wapi atakapolipwa tu. Mapenzi tunao sisi washabiki tu. Lakini mchezaji yule unapenda leo, kesho yuko timu nyingine. Mayele pale Simba wakikubaliana naye vizuri, na kesho kutwa anaondoka kule anakwenda kutetemekea kule. Unaona? Kwa hiyo nasema sasa hivi wanalipwa vizuri, zamani kule walikuwa wanachezea sasa ushabiki. Kwamba Kitwana yule yani yuko Yanga. Kibadeni yuko Simba. Unaona? Sande yuko Yanga. Una namna. Wakati Manara alipokuwa Simba alijitahidi sana kumvalisha jezi siku ile pale akakataa kabisa Sande. Unaona? Unaona? Sasa wale walichezea mpira, walichezea mapenzi ya club. Siku hizi hawana mapenzi ya club bwana. Wapo, lakini hata mapenzi yale yakiwepo pale, kuna mahali ambapo mpango uko vizuri. Naitwa mkwanja.